Mimi naitwa Majid Mjengwa, ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, kidiplomasia na kiuchumi. Moja ya vitu ambavyo ningependa kuvizungumzia kwa jicho la kichambuzi ni kuhusiana na tukio kubwa lililotokea la miaka 60 ya jeshi la polisi. Miaka 60, miongo sita, limeadhimishwa hivi karibuni. Ni miaka 60 ya uwepo wa jeshi la polisi ambalo mwingine angeuliza kabla ya hapo kulikuwa na nini? Kwa sababu hiyo ni mwaka 1964 wakati nchi yetu Tanganyika ilipata uhuru mwaka 61 tarehe 9 ya mwezi Disemba. Kabla hapo tulikuwa na jeshi la wananchi, jeshi la wanasema Tanganyika Rifles ambalo tarehe 20 ya mwezi Januari mwaka 1964 yalifanya kama maasi ya jeshi, Army Mutiny, ambayo yalipelekea jeshi hilo kuvunjwa likaundwa jeshi la wananchi wa Tanzania, lakini pia jeshi la polisi lilivunjwa likaundwa upya. Mwanzoni kabisa baba wa taifa alialika Waingereza wasaidie, lakini baadaye kaonekana ni vema tukawa na Waafrika wenzetu. Nigeria walikuja kutoa mafunzo kwa jeshi la polisi. Kwa hiyo jeshi la polisi lina historia ndefu kupitia changamoto mbalimbali, lakini pia mafanikio makubwa wameanza kuyapata katika kipindi chote hicho. Sasa katika siku ile ya maadhimisho ya miaka 60 ya jeshi la polisi tulimshuhudia pia Rais wa Jamhuri Dr. Samia Suluhu Hassan akitumia jukwaa hilo kueleza yale yaliyo ya changamoto katika nchi yetu, changamoto za kijamii na za kisiasa, zile vurugu za kijamii na za kisiasa zilizopelekea mauaji na vitendo vya utekaji. Rais wa Jamhuri alitumia nafasi hiyo kueleza kile ambacho ni maono yake juu ya namna gani ya kufanya. Kwanza ameonyesha dhahiri kwamba ni kitu ambacho ni cha kulaaniwa, lakini pia Rais wa Jamhuri alionyesha wazi wazi kwamba kumekuwa na mivutano isiyo na tija kwa kweli, kwa sababu inapohusu taifa, inapohusu maslahi ya taifa, changamoto zinazotokea zinatuhusu wote, inahitaji jitihada za pamoja katika kukabiliana na hali hiyo. Na katika hilo Rais amezungumzia ile dhamira yake ya kuweka ile misingi ya ujenzi wa demokrasia, utawala bora, haki na sheria kupitia zile R nne. Moja ya R muhimu kabisa ni maridhiano. Mimi naweza kusema ndio mama wa R zote zilizobakia. Maridhiano inahusu pande zote kuzungumza chochote kile ili hatimaye kufikia maridhiano. Kwa hiyo katika hilo tunaona rais akinyosha mkono kwa wale ambao wako tayari kwenye meza mazungumzo kuyajadili yale yaliyo ya maslahi kwa taifa, na wakati huo huo akionyesha kwamba pale ambapo hakuna utaratibu, hakuna ufuataji wa sheria, inakuwa ni vurugu. Akatoa mfano wa serikali ya samaki. Serikali ya samaki ina maana ya kwenye bahari kuna papa, kuna nyangumi, kuna pweza na wengineo ambao kimsingi huwa wana mmoja na mla mwenzake, hakuna utaratibu. Kwa hiyo Rais wa Jamhuri amezungumzia umuhimu wa uwepo wa taratibu, kufuata sheria. Kwa hiyo tunaona kwamba ni hotuba ambayo ilibeba ujumbe uliokwenda moja kwa moja kwa hadhira tatu. Kwa mtazamo wangu, kwanza umeelekea kwa wananchi, lakini pia wanasiasa na jumuiya ya kimataifa. Pale inapohusu wanasiasa, alionyesha kwamba wapo wanasiasa ambao wanafanya jitihada za kukwamisha yale ambayo yanapelekea kwenye kuleta ustawi katika nchi na utulivu na maridhiano, lakini kwa wananchi kuelewa kwamba tatizo hilo tunalo, changamoto hiyo tunalo, na tunapoelekea kwenye chaguzi huenda hali ikawa sio nzuri. Kwa hiyo mwisho kabisa ni kutaka jamii kwa pamoja katika hii hali ambayo inatukabili. Kwenye jumuiya ya kimataifa, Dr. Samia Suluhu Hassan alionyesha kile ambacho kipo ndani ya makubaliano ya jumuiya za kimataifa ya Geneva Convention ya mwaka 1951, pale ambapo mataifa hayapaswi kuingilia masuala ya ndani ya mataifa mengine. Hizo ni taratibu za kibalozi katika dunia, kwa maana pale tunapopata na changamoto zipo katika mataifa mengine, lakini watu wanaweza kupokea ushauri, lakini sio kutoa maelekezo ya nini cha kufanya. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni hotuba ambayo Fanya sasa Watanzania tuendelee kutafakari na kuelewa kwamba hii ni nchi yetu, nchi yetu sote, na kwamba jukumu la kuilinda nchi yetu, kuihami kama ilivyokuwa miaka ya nyuma. Tumekuwa na falsafa njema kabisa ya ulinzi ya jami kitaifa, ule ulinzi shirikishi, wananchi kushirikiana na vyombo vya dola ikiwemo polisi. Unaweza tukasema mfumo ule unaitwa total defense, nyumba kumi na kwingineko. Kwa haya yanayoendelea, tuendelee kuonyesha, kuyalani kabisa kwa ukali, lakini wakati huo hatuwezi tu kuwa tuna nyoshea vidole mmoja au mwingine, isipokuwa kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu ana dhamana ya kulinda nchi yetu, na kwamba tunao uongozi, tunaye rais, tunayo nchi ambayo ina taratibu za kufuatwa, na hilo ni la msingi sana tukielekea kwenye chaguzi na mengineyo. Katika kile ambacho Dr. Samia Suluhu Hassan amekizungumzia, kubwa kabisa nililoliona ni pale anapokumbusha hasa viongozi wa kisiasa kwamba kuna mapito ameyapitia, ni vyema ukayakumbuka, na si muda mrefu sana, ni juzi tu hapa watu walikuwa katika nyakati ambazo hawakuwa na nafasi ya kufanya siasa, lakini katika utawala wake Dr. Samia Suluhu Hassan amerejesha tena ile hali ya kawaida ya kufanya siasa, ya watu kuzungumza. Kwa hiyo si vema kwa maana hiyo basi watu wakarudi katika ile nyakati ambazo kulikuwa hakuna uhuru huo. Kwa hiyo wananchi kama wananchi wana matarajio makubwa kuona hata viongozi wa kisiasa nao wakiwajibika kwa kauli na matendo yao katika kile ambacho kinajengewa msingi ulio mwema, msingi mzuri. Na jambo gumu kwa mwanasiasa, kwa kiongozi, ni kukaa na kuongea, kuonyesha kile ambacho wewe unaona kina utofauti, lakini kwa njia ya kujenga hoja, na pengine si kwenda mitaani, lakini kuelezea na kukaa na upande mwingine kuona ni kitu gani ambacho mnatofautiana, kitu gani ambacho mnakubaliana, ili kwa pamoja kuchukua wajibu wa kiuongozi. Vinginevyo mwisho wa siku kibiriti au nyumba, kuanzisha moto kwenye nyumba yako ni jambo jepesi sana, lakini kuuzima moto inakuwa jambo gumu sana, na huo ni wajibu wa viongozi kuto kufanya yale ambayo yanaweza akasababisha moto mkubwa ambao baadaye kila mmoja utakuwa utamzuru, akaathirika nao. Na kuna pia hulka unapozungumzia jamhuri ya samaki. Kitatange ni aina ya samaki kwenye bahari ya chumvi, maji chumvi. Huyo ni mdogo sana, lakini ana tabia ya kuwavuta wenzake, kuwachuuza au kuwapoteza. Kitatange yeye anaweza kwa mvuvi ambaye ametengeneza gema, gema lile lina matundu, akiwavuta wenzake wale wakubwa wakiingia kwenye gema, yeye anaweza kutoka upande mwingine, lakini wale wengine watakuwa wamenaswa na mvuvi. Kwa hiyo kuna baadhi ya viongozi wanasiasa wenye tabia hizo za aina ya samaki huyo kitatange ambaye anaweza kuwavuta wenzake, lakini mjanja mwepesi wa yeye kuepuka. Wakati mwingine anakuwa kando, anakwenda kando kabisa ya papa au nyangumi, lakini hawezi kumezwa, lakini anaweza akasababisha wengine wapate madhara. Kwa hiyo wapo viongozi wa namna hiyo, na wananchi wana lazima wajibu wa kujaribu kuelezwa, kufahamu kwamba yanayosemwa wakati mwingine lazima na sisi wenyewe tufikiri, tusije tukawa tunasukumwa na aina hiyo ya samaki au kiongozi mwenye tabia za kitatange. Vinginevyo kiongozi wote makini katika wakati tulionao, hata kama akiwa upinzani au wa chama tawala, ana lazima ya kufikiri juu ya maslahi ya taifa na kwamba sisi wote ni Watanzania, tunaweza tukatofautiana kwa maono, hoja, sera, lakini mwisho wa siku hii ni nchi yetu, nchi yetu tuliozaliwa na tunaoipenda. Tusingalipenda iwe fanane na nchi ambazo tunazifahamu zipo katika hali ya machafuko na mengineyo. Inapohusu demokrasia, demokrasia ni majadiliano endelevu yasiyokoma, na katika nchi pale ambapo mathalan kuna uhuru huo wa kukutana, uhuru wa kuongea, uhuru wa kufanya maandamano kwa mujibu wa katiba, lakini kuna sheria pia ndio kuna taratibu ambazo zinazuia kama kauli za chuki, kauli za ubaguzi. Ni vitu ambavyo kwa kweli viongozi wenyewe wa vyama vya siasa, iwe chama tawala, iwe vyama vya upinzani, wana wajibu wa kujizuia kwenye hayo ambayo yanaweza yakaleta hali ya polarization, kwa maana ya sisi na wao, na pengine hata unapoingiza masuala ya kiimani, tofauti zetu hizo yanaweza kupelekea moto kwenye jamii. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa awe makini, kwa sababu mwisho wa siku hii yote ni Tanzania yetu, na pale ambapo vyombo vya usalama, kwa mfano Polisi wanapoona kwamba mkutano au maandamano mazingira yake hayawezi yakahakikisha ya usalama wa raia na mali zao, kuna sababu ya kuendelea kufanya mazungumzo, kuona ni kwa namna gani ya kufanya kuliko kukaidi, na wakati huo kukawa na msuguano ambao unaweza ukapelekea chochote kile. Na wakati mwingine kwenye jamii sio kila mmoja anayekwenda kwenye mkutano au kwenye maandamano anakwenda kwa ajili ya jambo la siasa. Anaweza akawa na dhamira nyingine, akawa na jambo lingine kabisa. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba maridhiano ni pamoja na maana ya mazungumzo, kwamba viongozi wa kisiasa watachukua wajibu wa kiuongozi kuhakikisha yale yote wanayoyaamua kuyafanya, kuwaelekeza wafuasi wao, yanazingatia pia yaliyo ya maslahi kwa taifa letu. Mwisho wa siku, kama narudia tena kwa mara nyingine, inahusu nchi yetu sisi wenyewe, na kwamba hata yule kiongozi wa chama tawala au wa chama cha upinzani anachotaka yeye bila shaka kama ni kiongozi wa kweli ni kuona kwamba anakwenda kuongoza watu na kwenda kuongoza jamii ambayo iko katika hali ya utulivu, ili watu waweze kushiriki shughuli za maendeleo, shughuli za ujenzi wa taifa, kuliko kwenda kuzima moto ambao unaweza ukachukua muda mrefu sana na chuki na za chuki, pale ambapo yatasababishwa yale ambayo yanaweza kazalisha chuki na chuki hizo zitazaa chuki nyingine. Kwa hiyo ni imani yetu sisi wa Tanzania na mimi kama mchambuzi kuona kwamba viongozi wetu tayari wana uzoefu wa miaka mingi, wanafahamu yanayotokea kwengine na hata kwetu, wanaweza kuwa kwenye nafasi ya kuyaepusha yale ambayo yanaweza kaleta misuguano na hali za umwagaji wa damu miongoni mwa raia.